Dar es Salaam imebahatika. Mahodari wa kuzipamba nyumba wameweka kambi za kudumu kwenye kona zote. Wanaitwa Danube. Ukienda GSM Mall Pugu Road au Mlimani City, hata GSM Mall Msasani karibu na ubalozi wa Marekani utawakuta. Danube ni sehemu pekee hawachukui pesa yako mpaka uitoe. Wamezipanga bei zao. Nenda na yako pia.
Kwanza tunamshukuru Mungu tumekutana leo kumalizia hii sehemu ya pili. Karibuni kwenye siku ya pili ya mdahalo wetu, na katika ngwe hii tunazungumzia reflections on how to respond to the new demands on the Tanzania's education system in the current context of rapid global changes.
We need to think about what we learn from Education for Self-Reliance. And for that, we need to think about the situation and context of higher education and research. And we need to recognize that the link between the two is an understanding of education as an integrated whole. Think about improving basic education. How do we make basic education better? Well, that requires competent teachers. Well, how does that happen? That requires competent teacher educators and an effective teacher education system. And how does that happen? That requires high quality higher education, high quality research. It's simply not possible to improve one part of the education system by starving the other parts.
Nianze na mafanikio yaliyoainishwa kwamba yamepatikana katika sekta ya elimu tangu tupate uhuru. Pamoja na kubaini matatizo na vikwazo mbalimbali katika sekta ya elimu, washiriki walikubaliana kwamba taifa limepiga hatua kubwa katika ujenzi wa mfumo wa elimu. Mafanikio kadhaa yaliyopatikana yalitajwa. Kwanza ni udahili katika ngazi zote kuongezeka kwa kiwango cha kuridhisha. Pili, kiwango cha uwekezaji wa serikali na sekta binafsi katika sekta ya elimu kimeongezeka katika ngazi zote za elimu nchini. Mwamko wa Watanzania wa kuwekeza katika elimu ya watoto wao nao umeongezeka. Miundombinu ya uwezeshaji wa kujifunza na kufundisha imeimarishwa. Utegemezi wa taifa kwa wataalamu wa nje umepungua sana. Sheria, sera, kanuni na taratibu mpya za uongozi na usimamizi wa sekta ya elimu zimetungwa na kutekelezwa kwa lengo la kukabiliana na mahitaji mapya ya taifa na mabadiliko ya kasi yanayoendelea duniani. Aidha, taasisi na idara mpya za serikali zimeundwa ili kusimamia na kuratibu utekelezaji wa sera, sheria na kanuni mpya zilizotungwa. Kutokana na mabadiliko hayo, ushirikiano miongoni mwa taasisi za umma, sekta binafsi na wabia wa maendeleo umeimarika. Mchango wa vyombo vya uwakilishi wa wananchi, hasa Bunge, Baraza la Wawakilishi na serikali za mitaa katika juhudi za kuboresha sekta ya umma nao umeongezeka. Kwa kutumia vigezo vyote vya kupima vipaumbele vya maendeleo nchini, sekta ya elimu ni miongoni mwa sekta zilizobainishwa katika sera na mipango ya maendeleo ya serikali kama sekta nyeti na ya kipaumbele kwa maendeleo ya taifa.
Relevance ya education katika misingi ya elimu ya ujamaa na kujitegemea, kwamba mtu tangu anapokuwa mdogo anajengewa kile ambacho atakuja kukifanya, badala ya kutupeleka kwenye mafunzo ambayo yanatamani tuajiriwe wakati hatuwezi kuajiriwa. Hayatupi skills za kuweza kuajiriwa na kuajirika, yanatuweka mahali ambapo hatuwezi kusonga mbele. Ile relevance ya education ni kitu ambacho nafikiri tungeki emphasize sana.
Asante Profesa Marjorie Mbilinyi.
Asante sana. Nitajaribu kuongea kifupi. Nadhani tukirudia ile swala yetu nzima ya kurudia maoni ya elimu ya kujitegemea. Tunaelewa kwamba elimu ya kujitegemea ilikuwa sio kutenganishwa na mabadiliko katika jamii. Ilikuwa katika context ya kuleta mabadiliko makubwa, kufuatilia na Azimio la Arusha na kadhalika. Wakati nchi ilikuwa inapambana na ukoloni, ukoloni mamboleo, utandawazi wizi na kadhalika. Leo kuna tofauti gani? Sasa hivi tuna eneo, tunaona kuongezeka swala la uporaji, kutokuwa na demokrasia, Kutokuwa na usawa na haki katika jamii yetu. Kikundi kimoja wanazidi kuwa na tajiri kubwa wa ndani na nje, walikuwa wengi wanakuwa maskini. Sasa tunataka nini? Tukisema tuwe na mikakati gani? Nadhani turudie kwamba waliokuwa wengi wanasema badala la hii soko huria sasa hivi ambao wengine wanasema soko holela, watu wanadai tuwe na aina ya maendeleo na demokrasia shirikishi. Na shirikishi ina maana kila mmoja ana sauti, kila mmoja anashiriki katika maamuzi kuhusu rasilimali za nchi yetu, na wananufaika sawa sawa, wakiwa vijana, wazee, kijijini, mjini, wakiwa wanawake, wanaume na kadhalika kadhalika. Hii ina maana gani kwa elimu? Tukiangalia swala la elimu ya kujitegemea na kulinganisha na swala la elimu ya watu wazima, ilikuwa sio tu kwa swala la mitaala, yani content, ilikuwa pia swala la mbinu za kutumia katika kujifunza na kufundisha, ambayo wengine waliotangulia wametaja. Kwa Kiingereza tunasema soft skills, high skills, swala la kuweza kubuni, creative thinking, critical thinking, problem solving na kadhalika.
Pointi zangu ni mbili tu. Moja, sijasikia tukizungumzia bajeti inayokwenda kwenye education. Tunakuwa tunazungumzia huku pembeni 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 huku, lakini hatusemi. Tanzania wakati mwingine tuna spend only 16% of our annual budget on education. UNESCO, World Bank wana recommend minimum 20%. Go across the border here, they spend 26%. Ghana was spending 30%.
Tumekupata Profesa.
Eh?
Next.
Next point ni treatment ya walimu. Sijasikia tukizungumza how we are going to improve the environment of our teachers, hasa their housing. Juzi walimu saba wanalala chumba kimoja, asubuhi wanajikuta wako nje and that kind of thing. We need to think of how we can treat our teachers. Thank you, Mr. Chairman.
Okay, asante sana. Haya jamani, sasa naomba kwa heshima na taadhima nichukue fursa hii kuwashukuruni sana kwa kuja kuhudhuria kongamano hili. Tunashukuru sana wote waliotoa mada, tunawashukuru sana sana Profesa Sumra, Profesa Samof ambao wamesafiri kutoka mbali kuja kutuletea mawaidha yao, mawazo yao ambayo kwa kweli yamenogesha mjadala wetu. Naomba kwa namna ya pekee nishukuru sana Haki Elimu kwa kukubali kushirikiana na wahitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kuandaa kongamano hili. Matumaini yangu kwamba huu ni mwanzo tu, kwamba tutaendelea ushirikiano huo katika siku zijazo. Mwisho kabisa, naomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana rais wetu wa wahitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, rais wetu wa miaka mingi, Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba. Mheshimiwa Jaji Warioba amefanya hii kazi kwa umahiri mkubwa, kwa kujitolea sana. Nadhani watu wengine wangedhani labda yeye ni mwajiriwa wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, maana kila baada ya siku mbili tatu yuko hapa kwenye kamati mbalimbali, kwenye shughuli nyingi, mpaka huko nje anasafiri, mikoani anakwenda. Kwa kweli ameshughulikia sana, na nafurahi sana kwamba hili ni kongamano na sio la kwanza ambayo amelisimamia, lakini amelisimamia, limewezekana, limekuwa kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo tunakushukuru sana Jaji Warioba.